Na moja kitu ambacho unatakiwa ukiombe mara kwa mara, neema ya kuifunza familia yako. Na moja ya mafunzo ambayo tunahitaji sana siku za leo ni mafunzo ya chakula ili uishi maisha marefu. You become what you eat. Masomo haya yamepotea sana makanisani leo. Kanisani tunafundisha tu kama tukula vya kufisha na vitatudhuru kabisa. Sikiliza my friend, Mungu hajatuitia kwenye ujinga, Mungu ametuitia kwenye hekima. Wafundishe wanaotoka utotoni namna ya kula vizuri. Kula vizuri sio tu kushiba, kula vyakula vyenye afya. Anza kudiscourage utumiaji wa sukari nyingi kwenye familia, utumiaji wa mafuta mengi kwenye familia. Toka mwanzoni kabisa, watoto wako wasikie kwamba mafuta mengi ni hatari. Familia yako ielewe sukari nyingi ni hatari. Anza kutengeneza familia unavyotaka. Teach your children. Kula sio mapambano, kula kwa afya. Watu wengi wamekufa mapema kwa sababu ya wanavyokula. Anza kutengeneza familia kuanzia sasa. Iambie hatari ya unene uliopitiliza. Waambie uzuri wa kutunza afya. Mambo ambayo tunapambana nayo, umaskini ambao tunapambana nao, tunahitaji uwahi kufurahia. Unamkuta mtu amefanikiwa, ameweza kufanikiwa, ndo pressure imepanda. Kwa nini? Mwili. Sukari na mla. Kwa nini? Mwili. Why? Yeye alifikiria mafanikio ni kula sukari nyingi. Mafanikio ni kila kitu kwa sukari. Let us discourage matumizi makubwa ya sukari nyumbani. Tuanze kufundisha watoto wetu. Leo tunasikia mtoto ana miaka 16, miaka 20 ana sukari. Hatukai kusikia hayo zamani. Ana sukari. Kwa nini? Mzazi anajisikia raha. Mtoto akinywa chai maziwa, amepatiwa mapochopocho mengi mengi. No, umtengeneze mwanao, unamtengeneza afe kabla ya wakati. Haitakuwa fungu letu kwa jina la Yesu. Sisi hatutakufa kabla ya wakati. Hekima ya kula tunapokea leo katika jina la Yesu.